Ya hapo Dr. Yusufu akakumbuka siku tofauti tofauti alizokuwa akimtibu Jeni, pia alizokuwa akikaa karibu naye, ambapo mara nyingi amekuwa akimkumbatia na kujilaza kifuani mwake. Baada ya kumbukumbu hizo, ndipo Dr. Yusufu akajishika tena kwenye lipsi za mdomo na kulikumbuka busu la Jeni, huku akiachilia tabasamu mwanana. Kisha akaweka shati lake vizuri na kubeba vifaa vya kupima wagonjwa, akaelekea wodini. Muda huo katika kituo cha polisi cha Kati, ikawa Mr. Salumu na Switi Pili wapo katika ofisi ya mkuu wa kituo, ambapo Mr. Salumu alimpatia mkuu wa kituo bahasha ya pesa huku akimwambia, bila shaka nadhani tumeelewana eh? Kwa kipindi hiki ambacho utakuwa unaendelea na kazi tuliyokubaliana, basi sihitaji mke wangu akae kule selo ambayo anakaa watu wengine. Nahitaji akae sehemu nzuri inayoeleweka na ambayo itakuwa na privacy kwake. Mkuu wa kituo akamjibu, hilo limeisha mheshimiwa. Alafu akanyanyua simu akampigia simu askari polisi wa zamu na kumuita ofisini mwake mule. Askari wa zamu akafika ofisini mule ndani ya sekunde chache, na ndipo mkuu wa kituo akaanza kumwambia, nahitaji ufanye mpango sasa hivi katika kile chumba cha kupumzika wafanyakazi kisafishwe na kiwekwe vizuri. Kuanzia leo ndipo atapokuwa anakaa mke wa mheshimiwa. Ila kila mawakili wa serikali watapokuwa wanakuja hawatakiwi kujua kuwa mke wa mheshimiwa analala kule. Yule askari polisi akamjibu, sawa mkuu. Alafu mkuu wa kituo akamruhusu askari polisi kuondoka kwenda kuandaa chumba hiko atakachokuwa anakaa Switi Pili. Ilipofika jioni, wakati Yusha anatoka nje ya jengo lao la ofisi, akashangaa kumuona Madam Safina amesimama pembeni ya gari lake akionekana kuwa anamsubiri yeye. Hivyo Yusha alisogea mpaka pale na kumuuliza, Madam, mbona uko hapa? Madam Safina akamjibu.
Kama ambavyo nilikuleta asubuhi ofisini, ndivyo ambavyo nimeamua nikufate jioni hii nikurudishe nyumbani kwako.
Yusha akaonekana kubaki hoi kwa mshangao, alafu akamjibu, nashukuru kwa kunifata, lakini mimi sasa hivi naelekea gereji kufuata gari langu na ndilo nitakalorudi nalo nyumbani kwangu. Madam Safina akamjibu.
Hamna shida, twende nikupeleke huko gereji.
Yusha akaingia ndani ya gari la Madam Safina, moja kwa moja wakaelekea mpaka gereji ambako alikutana na fundi ambaye alianza kusema, bosi, nilijaribu kukupigia lakini ukawa haupatikani. Sasa nimegundua tatizo kubwa zaidi ya tenki kutoboka. Kuna mipira inayopitisha mafuta imetoboka pia, kwa hiyo inashindwa kufikisha mafuta yanayotosheleza kwenye injini, ndio inayopelekea kufanya mpaka tenki linapata hizi hitilafu nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo nilitaka nikupigie simu ili niongezee pesa nikatafute ile mipira. Yusha akasema, sasa ghafla hivyo mimi sitembeagi na pesa, yaani hapa ni mpaka niende benki. Madam Safina akauliza.
Kwani inahitajika bei gani?
Fundi akamjibu, ni 215,000 hivi. Madam Safina akafungua pochi yake akatoa kibunda cha pesa huku akisema katika hali ya dharau,
Ah, kumbe pesa yenyewe ya mboga tu hiyo jamani, ndio mnataka kuhangaika mpaka kwenda benki? Ah,
Kisha akahesabu kiasi cha 220,000 akampatia fundi huku akimwambia,
shika hii, itakayobaki utakunywa soda.
Fundi akamjibu, asante nashukuru. Huku Yusha akauliza, kwa hiyo mpaka kesho itakuwa tayari? Fundi akamjibu, ndiyo bosi. Hapo ndipo walipoagana. Alafu Yusha na Madam Safina wakarudi ndani ya gari, huku Yusha akisema, sasa madam, tupitie mtaa tatu hapo nyuma ndo kuna ATM ili nikatoa pesa yako nikurudishie. Madam Safina akamjibu,
Mimi sijalipa ile hela ili unirudishie, bali nimekulipia Yusha, eh? Yaani pale ndio imetoka hivyo. Kwa hiyo wala usijali, ile ni pesa ndogo sana kwangu, isikupe pressure. Sasa naomba tutafute sehemu tukae tuongee kidogo kama hautojali.
Yusha akamjibu, haina shida. Kwa hiyo tunakwenda wapi? Madam Safina akamjibu,
Najua umechoka na kazi, kwa hiyo unahitaji kuwa katika sehemu tulivu kabisa. Kwa hiyo nadhani twende Serena Hoteli.
Madam Safina na Yusha akaelekea Serena Hoteli ambako aliagiza vinywaji, wakawa wanakunywa huku akipiga stori mbalimbali katika hali ya kutaka kufahamiana zaidi. Mpaka ilipofika saa 2 usiku ndipo akaagiza chakula. Alafu Madam Safina akamrudisha Yusha nyumbani kwake na ndipo yeye akaelekea nyumbani kwake pia. Baada ya wiki moja, siku moja mchana, mwanasheria Alkama pamoja na Ana walifika Selo kumuona Faraji. Maongezi yao yakawa ni kuhusu nyaraka zinazotakiwa kuweka saini ya Faraji kama mmiliki mpya wa kampuni ya SP Company. Lakini Faraji akamwambia mwanasheria Alkama, sasa mwanasheria, naomba unisikilize. Mimi kama mmiliki wa kampuni ya SP Company, naomba niweke saini baadhi ya nyaraka ambazo hazitokuwa zinanihitaji sana kuwepo karibu na kampuni au kwenye usimamizi kutokana na hii kesi nilionayo. Kwa hiyo mikataba mingine aweke sahihi dada yangu Ana, kwa kuwa yeye ndo atakayesimama kama boss kwa sasa mpaka pale mimi nitakapotoka. Mwanasheria Alkama akamjibu, sawa boss, hamna shida, nimekuelewa. Kisha akatoa nyaraka za umiliki wa kampuni hiyo akampatia Faraji, na akatoa nyaraka za usimamizi na uendeshwaji wa kampuni hiyo akampatia Ana. Kila mmoja akawa anaweka sahihi zake kwenye nyaraka hizo. Na baada ya hapo Faraji akamwambia Ana, dada, ninaamini hautoniangusha katika hili, ninakutegemea sana. Hivyo kesho mwanasheria Alkama atakutambulisha rasmi kwa wafanyakazi wetu na atakutambulisha wewe kuwa ndiye msimamizi wa kampuni ile mpaka pale mimi nitakapomalizana na kesi hii inayonikabili.
Sawa dadangu? Ana akamjibu.
Shaka ondoa mdogo wangu, nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
Baada ya hapo, Ana na mwanasheria Alkama waliondoka, na siku ya pili asubuhi ndipo Alkama aliitisha kikao kupitia sekretari wa kampuni ile na kumtambulisha rasmi Ana kuwa ndiye bosi wao kuanzia sasa mpaka pale Faraji atakapokuwa huru. Wafanyakazi wakamkaribisha bosi wao huyo, na ndipo Ana akaanza kazi rasmi akiwa ndiye bosi na msimamizi mkuu wa kampuni ya SP Company. Sugar Mama